Wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. I want to start the video with a very simple question. At that point, do you still have doubts that Uhuru Kenyatta is working with Rigathi Gachagua? And there's a possibility of a handshake loading. Uhuru Kenyatta has officially reconciled with Rigathi Gachagua. Something happened last weekend. Honorable Fred Matiang'i, who served under Uhuru Muigai Kenyatta in very powerful ministries, joined Rigathi Gachagua and the opposition in welcoming Martha Karua into Wamunyoro residence. This is after Rigathi Gachagua had visited Martha Karua in her residence in Kirinyaga County. But do you believe the narrative driven by those leaders that they were accompanying Martha Karua to Wamunyoro? As a political analyst, I can see something loading. Uhuru Kenyatta has officially handed over the leadership of the mountain to Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is the one going to call shots on the direction the mountain is going to vote in 2027. In that event, some things happened. And in the political space, nothing happens by coincidence. Everything takes place to achieve a goal. Uhuru Kenyatta was represented by Maina Kamanda and Sicily Kariuki, who even served with Fred Matiang'i during Uhuru Kenyatta's tenure from 2013 to 2022. But Rigathi Gachagua left everybody wondering, are they really working with Uhuru Kenyatta, or Rigathi Gachagua is taking advantage of the leaders who accompanied Fred Matiang'i to that event? But I want to ask you, can Matiang'i, or was it possible for Matiang'i to attend that meeting without the blessings of the former President Uhuru Muigai Kenyatta? Matiang'i also released a bombshell, and I can tell you, Fred Matiang'i will be running or will be contesting 2027 with the blessings of the former President Uhuru Muigai Kenyatta through Rigathi Gachagua.
We are not wasting time. Tunakaa hapa, you think these people don't have what to do? Mtu anatuambia hatuna sababu. I mean, we are not wasting time. We are here because we love our country and we are very surprised about what's going on in our country. Some of the challenges we face, mambo mengine ambayo tunaona ni aibu, hata huwezi kuzungumza, hata unashindwa kuyazungumzia. Mambo kama haya tumeongea hapa, nimesikia. Mimi unajua maisha yangu, I never knew in my life, na sijui hii sasa hata tutaambia watoto namna gani. Eti unaweza kuchanganya mbolea, mchanga, mavi ya punda na namna hii. Mambo ya aibu.
Matiang'i might be the candidate or might be the presidential candidate to be supported by the mountain in the opposition. And Rigathi Gachagua will have an handshake with Uhuru Kenyatta before 2027. Before we continue, subscribe and give the video a like. In the same event, Rigathi Gachagua, in his own wisdom, decided to hit back on William Ruto and the Kenya Kwanza MPs who have been of late wamekuwa wakitishia Uhuru Kenyatta hapa na pale, mara tutakata pension kina Farouk Kibet and the like. Rigathi Gachagua did not even spare the president, and he assured William Ruto if they continue, nobody will step in the mountain. Have a look.
Nimeona wewe William Ruto jana umetuma vibaraka yako akina Farouk na hii kijana ya Kikuyu anasemekana ni bibi ya Ruto. Si mnamjua? Eh? Mimi niseme leo nikiwa hapa mlimani, wewe umetuma hao vijana kwenda kutukana kiongozi wetu, rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunataka kukuambia Ruto, wewe kama ni mwanaume, hapana tuma vibaraka kutukana Uhuru Kenyatta, tukana yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo Uhuru nĩakorumwo rĩngĩ. Mimi niseme rais, ulikuwa hapa juzi Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini walipe kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe.
That was the powerful speech by Honorable Rigathi Gachagua, the former Deputy President. Rigathi Gachagua is currently defending Uhuru Kenyatta like nobody's business. But the tone of that meeting, the narrative of the opposition is currently being driven by one Fred Matiang'i. Matiang'i is overtaking Kalonzo Musyoka in the presidential candidate battle. When Matiang'i was doing his homecoming event in Kisii, Matiang'i started to spread a narrative around hope. Kenya should not lose hope. Wakenya wasipoteze imani. Matiang'i can turn things round and return Kenya in the right track. On Wamunyoro, or in Wamunyoro residence, Matiang'i was also very, very accurate. And Matiang'i still spread the message of hope. And if you're observant, Matiang'i is currently profiling himself as the savior of the Republic of Kenya. And if Kenyans will accept Fred Matiang'i, rest assured William Ruto will have a hard time to get a second term in 2027. I want to leave you with the message of Fred Matiang'i. Then make sure you comment and tell me, do you think Matiang'i is the right candidate to compete William Ruto in 2027? And if the opposition will support Matiang'i, the likes of Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Uhuru Kenyatta, the former president, Eugene Wamalwa, Natembeya, and all these other leaders who are not in support of the broad-based government, do you think Matiang'i can make William Ruto one-term president in 2027? What's your take? Express your opinion in the comments, give the video a like and subscribe. Listen to one Fred Matiang'i.
Country, we need to restore the faith of government so that people can trust the government again. That serikali ikikwambia kitu, kiongozi wa serikali akikwambia kitu, you can go to sleep and trust what they are telling you. Sio eti mnaambiwa hii tunacheza na wananchi vile tunacheza hivi. Ya mwisho, wananchi nataka kuwaomba hivi. Na mimi namshukuru Deputy President Rigathi Gachagua na Mama Dorcas kwa kutualika. This is very important to me. Wananchi, when there is a problem in a country like we have now, challenges of various kinds, you will be tempted very easily. Kwanza sasa, with the frustrations we have, disappointments, unfulfilled promises, hata viongozi wengine wanaweza kuanza sasa kutugawanya sisi wenyewe, tuanze kupigana. Hiyo maneno mnasikia tunaambiwa 841 versus I don't know what, hiyo yote ni style ya kufanya sisi tuanze kupigana, tusahau shida zetu, badala ya kutumia wakati wetu kutafuta suluhisho kwa hayo maneno yote, tuanze sasa kupigana sisi wenyewe. Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our country can be managed better, na tuko tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo nawaomba wananchi, msipoteze imani, don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation, and let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza so that we fix our education system properly, so that watu wawe na imani kwa elimu yetu. We fix our systems, hata kama hii ni mambo ya afya, we will find solutions to our challenges together, so that huu muda kidogo Tuko na shida hapa na pale, let us not turn against each other. Hii vile tunaambiwa hii maneno ni kabila hii, ni hawa ndio wanataka kuleta shida, ni kabila hii inataka kuleta shida. Hakuna kabila inataka kuleta shida dunia hii. Makabila ni mawili, wale sisi ambao tunataka maendeleo kwenda mbele na kabila ingine ya wale ambao hawataki maendeleo wanatusumbua. Na mimi nafikiri sisi sote tuko kwa kabila moja ile ambayo inataka tuendelee mbele vizuri, ama namna gani? Mungu na awabariki wananchi and God bless you.